Asifiwe, asifiwe tena. Mungu ni mwema kila wakati. Kingereka.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu. Bwana akae nanyi. Tutakiane amani ya Bwana tukiimba mahali pazuri.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, "Leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro." Akawajibu, "Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, 'Jitwike godoro lako uende.'" Basi wakamuuliza, "Yule aliyekwambia jitwike uende ni nani?" Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, "Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi." Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Na tumshukuru Mungu.
Yesu aniokoe na furahi ya milele, ambapo hakuna woga mbinguni Yesu alipo. Tangu Yesu aniokoe na furahi ya milele, ambapo hakuna woga mbinguni Yesu alipo. Oh, haleluya, mbinguni kwa kila aaminiye tutaishi nchi mpya mbinguni Yesu alipo. Oh, haleluya, mbinguni kwa kila aaminiye tutaishi nchi mpya mbinguni Yesu alipo. Tumekombolewa sote na damu yenye ushindi, na sasa tushangilie, tumeupata wokovu. Tumekombolewa sote na damu yenye ushindi, na sasa tushangilie, tumeupata wokovu. Oh, haleluya, mbinguni kwa kila aaminiye tutaishi nchi mpya mbinguni Yesu alipo. Oh, haleluya, mbinguni kwa kila aaminiye tutaishi nchi mpya mbinguni Yesu alipo.
Jina la Bwana. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tulipokuona tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amen. Naomba tukae. Ndugu zangu wapendwa, kama ambavyo tumesema, leo ni siku ambayo ni siku ya diakonia, na ushirika wetu uliweka utaratibu na ratiba kwamba iwe leo. Najua mambo haya yalishaanza kuzungumza kabla, na kwa hivyo tutazungumza diakonia, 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 diakonia. Bwana Yesu asifiwe. Na habari hii ambayo tumeisoma si habari ambayo ni ngeni sana, wengi tunaifahamu, tunasoma habari hizi, lakini nitangulie kusema mapema hii kwamba tunafanya yote tunayoyafanya, tunaishi tunavyoishi, lakini iko siku moja tutasimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo Yesu alishakuja hapa duniani kwa ajili ya ukombozi wetu. Ameenda mbinguni kwa Baba kwenda kuandaa makao yale. Anasema atarudi tena kuja kutuchukua. Hicho ndio tunachokisubiri. Sasa maandiko haya yanatuambia atakapokuja mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Alafu nini nasema atawabagua. Atawabagua. Hilo neno kubagua tunaelewa eh? Sio neno geni. Maana atawatenga tu. Kuna ambao watakaa mkono wa kushoto, kuna watakaa mkono wa kulia. Anasema anabagua, atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Sema kondoo atakuwa mkono wake wa kulia na wengine watakuwa mkono wa kushoto. Anasema kwa maana nyingine atahukumu. Itafika ni kipindi cha hukumu. Huyu Yesu atakaporudi atakaa katika kiti cha enzi na atafanya hivyo. Sasa anasema atakapokuja kwa wakati huo, kigezo na masharti yatakayozingatiwa ni haya aliyoyasema hapa. Nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa uchi, sikuwa na mavazi mlinivika, nilikuwa mgonjwa mlinijia, nilikuwa kifungoni nimefungwa, nimetengwa na jamii kwa sababu yoyote ile, huko nako mlinijia tu. Na hawa wanasema, jamani, hivi lini tulikuona katika hali hizo alafu tukafanya hayo yote? Lini tulikuona una njaa tukakupa chakula? Lini tulikuona ukiwa uchi? Lini tulikuona mgonjwa? Lini tulijua uko kifungoni alafu tukakujia? Alafu mstari wa 40, sikia neno analosema, kadiri mliomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Hao ndugu zangu walio wadogo ni kina nani? Ni kina nani? Ni wale ambao ni wahitaji katika jamii yetu, maskini, hawa ambao na njaa, amesema nilikuwa na njaa, hawa ambao hawakuwa na nguo, hawa waliokuwa wagonjwa, Hao wenye mahitaji. Anasema ulivyomtendea mmojawapo wa hao, mlinitendea mimi. Kwa hiyo kumbe Yesu hatakuja au Mungu hatashuka hapa kwetu siku moja alafu tutoke tukamtumikie tukamhudumie kwa namna fulani fulani tulivyozoea. Atakuja kwetu kwa namna hiyo ya wahitaji walio katika jamii yetu, tulivyotendeana sisi kwa sisi. Anasema hicho ndio kitakuwa kigezo cha ile hukumu ya mwisho, ulitendaje kwa mwenzako. Kwa hiyo ni habari ya jinsi tulivyoishi. Kwa ndugu zangu wapendwa, nitaka kusema maneno haya yatutangulie tunapozungumza habari za diakonia, tukitafakari hivyo kwamba siku ya hukumu kigezo na masharti kuzingatiwa ni hiyo. Sasa diakonia ni nini? Diakonia ni huduma ya kanisa. Ni huduma ya kanisa kwa jirani muhitaji inayosukumwa na huruma na upendo wa Kikristo, isiyotanguliza faida binafsi kwa mtendaji. Haitangulizi faida binafsi. Natumia neno haitangulizi, maana ziko faida. Wewe usifikiri kumtolea Mungu au kufanya kazi na kuwahudumia hao walio wahitaji kwamba hakuna faida. Faida ya kwanza, unahakikishiwa kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, neno la Mungu linasema utauwa unafaa sana, maana ni hakika ya maisha ya hapa duniani na uzima ujao wa milele ujao. Mungu anaahidi baraka nyingi sana. Anasema hata anayempa maskini amemkopesha Mungu. Kumbe kuna kupata na riba. Kwa hiyo faida unaweza kupata kutoka kwa Mungu. Lakini Biblia inasema, na katika diakonia, katika muktadha wa kidiakonia tunasema hatutangulizi faida binafsi. Hatuanze kuuliza napata nini ili kwa kufanya hiki ninachokifanya, kwa kumhudumia huyu yatima, kwa kumhudumia huyu mlemavu, kwa kuhudumia huyu mgonjwa, huyu mzee ambaye yuko pale hana mtu wa kumsaidia chochote, kwa kumsaidia huyu mtu ambaye nyumba yake inamwangukia, kwa kumsaidia huyu ambaye hana baadhi, yuko hali ngumu, napata nini? Hatujiulize haya maswali. Na tuna mfano mzuri wa kibiblia. Yesu alipokutana na wale jamaa wanamuuliza maswali, akawapa ule mfano Msamaria mwema, tunaofahamu vizuri habari za kwenye Luka. Yule mtu aliyepita akaanguka mikononi mwa wanyang'anyi, watu wabaya, wakampiga wakamwacha katika hali ya kufa, yuko hapo barabarani. Alafu wakapita watu wenye shughuli mbalimbali, wakapita, akatokea mwingine ana safari yake, Msamaria huyu amejipanga na safari yake, ana na vitu vyake alivyojiandaa vya safari, akamuona, akamhurumia, akashuka akamhudumia. Na neno la Mungu anasema akamsafisha majeraha yale bila kujiuliza uliza maswali. Sheria hapa zingekuwaje? Mahakimu nimesikia wako hapa, unajua sheria zingekuwaje? Beni kaambiwa mimi ndo nimemmaliza huyu, ingekuwaje? Hakujiuliza hayo, aliangalia hali yake, aliona shida, akasema pote mbali mengine yote yatokee yatokee, mimi nitamsaidia huyu niokoe maisha. Akashuka akamsafisha majeraha yake, alafu akamaliza akamchukua akampeleka nyumba ya wageni. Tena akaahirisha safari yake karibu siku mbili, akakaa naye pale akamtunza, alafu baadaye akamwambia wale watu wa ile nyumba ya wageni, mtunzeni huyu, kama kuna cha ziada mtakachogharimika kwa sababu ya kumhudumia, nikirudi nacho nitatunza. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anauliza wale watu, anawaambia jamani, kati ya wale walipitana huyu aliyemhudumia nani alikuwa jirani yake? Akasema wale wakamwambia huyu aliyemhudumia jirani. Nasema diakonia ni huduma ya kanisa kwa jirani muhitaji inayosukumwa na huruma. Msukumo wake ni huruma na upendo wa Kikristo na isiyotanguliza faida binafsi kwa mtendaji. Diakonia ni kuona shida, dhiki, mahangaiko, taabu tunazozijua huko kwenye jamii, na kwa upendo kuweka mpango mzuri wa kuzitatua. Na nikisema dhiki, ndugu zangu wapendwa, I say ziko dhiki, wako watu wanapata dhiki. Siku za karibuni tumekuwa na wiki ya afya kwenye programu ya BCC mchungaji, na nasikitika kusema huo mfano hapa, lakini niuseme kwa sababu utusaidie kufikiri kwa habari ya dhiki tunapoambiwa kwamba kuna watu wenye dhiki zao, na tuone jambo sahihi la kufanya. Mtoto mmoja amefanyiwa ukatili mbaya kabisa huko Moshi, na tuligundua hilo tukiwa kwenye wiki ya afya, tunafanya tathmini ya afya na madaktari kutoka KCMC, na yule mtoto akawa ameletwa. Sasa sijui Mungu alifanya jambo lake tu, hao wakatili wakamleta wenyewe kwenye ile wiki. Afikisha pale tulipomuona mtoto na usoni tu anaonekana ameumizwa jicho, upande mmoja wa jicho, kichwani kunaonekana ameumia kiasi fulani, lakini ana maumivu makali, analia.
Daktari alipomwangalia akamgusa mguu umevimba. Daktari alipomchunguza akasema hapo kuna kitu cha zaidi. Kuna kitu cha zaidi. Akaingia ndani zaidi. Wakamfungua nguo wakamwangalia. Walipofungua, kama kuna walioona kwenye habari huko na nini, inawezekana wamesikia hizo habari, wakagundua yule mtoto ameng'atwa na meno ya mtu mzima tu. Meno kabisa, kang'atwa mgongoni, mapajani huku, ana michirizi ya fimbo zilizomtembelea, lakini yako na mengine mabaya yaliyofanyika. Daktari ikabidi aandae taarifa yake vizuri, na sisi tukamwambia andaa vizuri. Bahati huyo mtu aliyekuwa anamlelea, kuna msemo mmoja wa Wameru wanasema, sasa Wameru walioko hapa nafikiri Wachaga watakuwa wanajua. Anasema ganda la mti huu linaweza lisienee kwenye mti mwingine. Kibandua ganda kwenye mti huu, alafu kaweka kwenye mti mwingine, uoga mara nyingine alienei. Si ndio eh? Kwa la mti uli bi andri nyunji ndi. Huyu mtoto alikuwa anatunzwa na shangazi. Kwa hiyo mama yake amempelekeza huko kwa bibi, baadaye amemchukua amekaa naye. Sasa wapendwa, wamemfanyia hayo yote. Tulimchukua ile mtoto hivi ninavyozungumza leo, kama sio kesho labda akafanyiwa upasuaji, maana baadaye alipopelekwa KCMC amegundulika kwamba alikuwa amevunjika mfupa mkubwa kwenye paja, amevunjika kabisa. Lakini amepigwa na kitu ambacho labda ni kizito au nini, na akavunjwa. Na ni mtoto mwenye ulemavu. Ilituuma sana, na ni kanisani. Mchungaji akawapo akasema jamani, sasa asikamatiwe hapa na hivi, lakini baadaye tukasema no, ile alivumiliki, mamlaka zinazohusika zifanye kazi yake. Tukamchukua ile mama saa zile zile, tulimpeleka pale deski, na hivi ninapozungumza bado yuko ndani, na mamlaka zikafanya kazi yake. Nasema haya hapa ili tujifunze kwamba ziko ziki, na neno la Mungu katika Yakobo 1:27 inaposema dini iliyo safi mbele za Mungu na isiyo na taka ni ipi? Anasema kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao. Iko dhiki. Huyu mtoto alikuwa na dhiki ya ajabu sana. Na niwaambie, wakati tunafanya hiyo tathmini, mchungaji, yule mama, watoto walitakiwa kutoa specimen, mkojo na nini vipimo. Hata tunatembea na maabara inayotembea tuko pale. Yule mama amempeleka yule mtoto chooni. Bahati nzuri staff wetu alifuatilia akamuona. Anamkuta akimlazimisha akae mkao ambao anaweza akapata mkojo, na anasimama na amsaidii chochote na mguu ambao umevunjika. Kwa hiyo ni kama hiyo hali, fikiria yule mtoto analia kwa uchungu pale na amelazimishwa atoe mkojo na amekaa kwa mkao ambao anaendelea kupata maumivu. Na ndipo hapo tulianza kutilia mashaka makubwa kwamba kuna tatizo. Wapendwa, neno linapotuambia tuende tukawatazame katika dhiki, ni hili tuje tufikiri jinsi ya kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hatua zimechukuliwa, mtoto anahudumiwa KCMC tunapozungumza na atafanyiwa upasuaji, na yule mama yuko ndani ameshikiliwa, na jeshi la polisi limesema hawatamwachia mpaka kwanza wajue habari ya mtoto, lakini na upelelezi unaendelea. Najua yako yatakayoendelea kutokea. Tujifunze kanisa, dini iliyo safi, kwenda huko kuona hizo dhiki. Kwa hiyo nasema diakonia ni kuona shida na kuweka mpango mzuri wa kuitatua. Asili yake ni nini? Asili ya diakonia ni Yesu Kristo mwenyewe aliyekubali kutumwa na Baba kuja ulimwenguni kuokoa, kutuokoa. Tumeona kwenye ile Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu ndiye mdiakonia wa kwanza, aliamua kujitoa maisha yake, amekuja duniani akakubali mateso na taabu Kristo. Tunafanyaje diakonia? Yaani tunatekelezaje huduma hii? Mstari ule wa 40 katika somo tulilosoma anasema Yesu mwenyewe anasema kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tumesoma maeneo mengi sana ya maandiko yanapotuambia habari ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Alafu anasema mpende na jirani yako kama nafsi yako. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Na kuna mtu mmoja anaitwa Mahatma Gandhi aliwahi kusema, Njia bora sana ya kujitambua wewe mwenyewe ni kuzama katika kuwahudumia wengine. Anasema the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Ujiachie kwa wengine, kuwatumikia wengine. Hapo ndipo utakapojitambua. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ili uijue hiyo nafsi yako ni pale ambapo unafikiria habari ya watu wengine, wana mahitaji, shida gani, na vile unavyotamani kujifanyia vizuri kwako ufanye kwa wengine, utaona furaha. Yuko mtu mmoja anamkumbuka na anapenda maneno yake, Papa Francis. Amewahi kusema mito haiwezi kunywa maji yake yenyewe. Mito hainywi maji yake yenyewe. Maana inatiririsha maji. Tumesema hapa hata kwenye wimbo, kwenye ile mfano wa yala anavuta maji, maji ya mito yakitiririka. Mito hainywi maji yake yenyewe, wala miti haili matunda yake yenyewe. Tena jua halijiangazii mwangaza wake yenyewe. Na hata maua anasema hayatengenezi harufu nzuri yakajitengenezea yenyewe. Maana yake yanatoa hivyo vitu viende kwa wengine. Na hiyo ndio asili, nasema the rule of nature. Tunategemeana katika maisha na viumbe hivyo vingine vyote. Kama Mungu ametengeneza mfumo huo hivyo, wewe nani usifikiri habari za jirani yako? Usifikiri habari ya huyu mtu ambaye ni mhitaji? Papa Francis anatukumbusha, anasema tumezaliwa ili tuhudumiane sisi kwa sisi, tusaidiane. Na anasema maisha ni pale ambako unakuwa na furaha. Lakini anasema furaha ya kweli ni pale ambako mtu mwingine anafurahi kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto mwenye dhiki hii aliyopitia atakapata amani kwa sababu kuna watu waliofika kwake na kumsaidia kuondoka kwenye ile dhiki, akawa maisha na matumaini tena, akawa na furaha, akasaidika kisaikolojia, maana ameathirika kisaikolojia kweli, akaanza kuwa na tabasamu tena. Hapo ndipo maisha yanapoleta maana. Unapoona mwenzako ambaye ana shida ukafanya jambo linalomsaidia, Papa Francis anasema hapo ndipo inapoweza kuleta furaha. Anasema life is good when you are happy, but much better when others are happy because of you. Mwanaharakati mwingine ambaye ningetamani kugusia habari zake ni Martin Luther King Jr., mwanaharakati aliyetetea sana utu na kupigania haki za watu, tena watu weusi. Alikataa sana ubaguzi wa rangi kule Marekani. Aliwahi kusema swali muhimu sana ambalo mtu unapaswa ujiulize kila siku kwenye maisha yako ni kuwa unafanya nini kwa ajili ya watu wengine? What do you do for others? Nasema hilo ni swali muhimu sana kujiuliza. Lakini namkumbuka pia mtu mwingine, Baba Askofu Dr. Erasto Kweka, hayati Baba Askofu Erasto Kweka, mwaka 1999 akifundisha kuhusu diakonia aliwahi kusema itakuwa kazi bure kuweka mikakati ya kuokoa roho na wakati huo huo kufumbia macho mahitaji au mateso ya kimwili ya mtu. Anasema kama kuna Mkristo mwenye mtazamo wa namna hiyo, anaufisha ushuhuda wake kama mfuasi wa Kristo. Haya maneno ukiangalia na haya ya kina Dr. Martin Luther King, ya Papa Francis na kina Mahatma Gandhi, bado yana shabaha ile ile iliyoandikwa katika Yakobo 1:27, dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu ni ipi? Kwenda kutazama yatima na wajane katika dhiki zao. Tuna simulizi moja katika maandiko matakatifu, Mathayo 19:16 kuendelea, habari ya kijana mmoja ambaye alimuuliza Yesu, nifanye jambo gani jema? Jambo gani jema nifanye ili niurithi ufalme wa mbinguni? Kumbukeni somo tulilosoma, anasema mataifa yote yatakusanyika mbele za Mungu na yeye atahukumu masharti yakizingatiwa. Akasema nifanye jambo gani jema ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Akaambiwa unazijua amri? Akasema ni zipi? Akaambiwa, Bwana Yesu akamwambia usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie uongo jirani yako, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tena yeye akasema hizi nazijua toka utoto wangu. Yesu akamtizama akampenda kweli. Akamwambia lakini bwana, kuna jambo moja umepungukiwa. Akamwambia nenda kauze vyote ulivyo navyo, wape maskini, wape maskini, wawe na furaha na wao, wape hao, alafu nifuate. Yule jamaa akaangalia mali alizokuwa nazo. Biblia inasema alikuwa na mali nyingi huyu kijana. Alipoanza kuangalia mali zake, akauze zote, awape maskini, alafu amfuate Yesu. Nafikiri alijiuliza swali, alafu nikishamfuata napata nini tena? Na hizi mali inakuwaje? Zikamkamata kweli. Akaondoka. Biblia inasema, inashuhudia Mistari inayofuata ukisoma inashuhudia moyo wake uliinama, akaondoka kwa huzuni. Angalia usije ukajikuta wewe kuna wakati tunashikana shikana sana hapa, unajua kwa kazi mbalimbali za kanisa. Angalia usije ukajikuta moyo wako unakuwa unainama. Unataka baraka, mtolee Bwana, nagusa maisha ya hawa ambao ni wahitaji. Mungu amekubariki kwa vitu vingi, ametubariki kwa vitu vingi. Na hapa KingerekaParish TV, I say, neno lile tulioambiwa ni unabii wa kweli kwamba sisi ni wale tuliobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. KingerekaParish TV, na tumebarikiwa kweli. Na tukitaka kuendelea kubarikiwa ni jinsi tunavyogusa maisha ya hawa walio wahitaji. Huyu ndugu alipoambiwa maneno aliondoka. Hizi amri alizozitaja Yesu zote zinahusu mahusiano ya mtu na mtu mwingine. Kila alichosema Dr. Martin Luther King Jr., what do you do to others? Unafanya nini kwa wengine? Mahusiano na watu wengine. Ndugu zangu wapendwa, makundi yote ya wenye mahitaji maalum katika eneo la usharika ni jirani zetu, bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake, bila kujali anatokea wapi, ukanda gani. Hao wote Yesu Kristo anatutaka tufanye kwa upendo na huruma kwa kila mtu, na kwa njia hiyo wakiamini habari, wakisikia, wakiona ule upendo, wakafuata, wakatafuta kujua imani yetu, wanakaribishwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema na wengine tunao, anasema Bwana Yesu anasema na wengine mnao ambao sio kundi hili, lakini nao watasikia sauti na watakuwa kwenye kundi hili, watakuwa na mchungaji mmoja. Kwa hiyo watakapoona matendo wakatamani kujua habari za imani, hatutaacha kuwaambia na tutawaeleza na watamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wote walio katika maeneo yetu ya ushirika walio wahitaji ni jirani zetu. Utumishi wetu kwa Mungu ni kuwatumikia hao. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anasema hakuja kutumikiwa bali kutumika. Hii ndiyo diakonia, kutumika kwa ajili ya wengine, yaani kusukumwa na huruma na upendo wa Kristo kuwahudumia wahitaji bila kudai maslahi binafsi, kuona shida kama alivyosema na kuchukua hatua. Naomba niwakumbushe mambo matatu muhimu sana. Tukisema kanisa lipo na lipo katika jamii, linaonekana. Yako mambo mawili matatu muhimu lazima yaonekane yakitokea. Jambo la kwanza, kanisa lionekane likihubiri Injili. Watheolojia wanajua inaitwa kerigma. Wahubiri Injili. Nendeni ulimwenguni mote mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoagiza. Ule utume mkuu. Lakini jambo la pili, wakishaamini hao ambao tumewahubiria neno huko, wakae pamoja na kujifunza maagizo ya Mungu kuhusu imani waliopokea na kushiriki sakramenti na kukua pamoja kiimani, na hicho wanakiita koinonia. Kwa hiyo tunaposema kuna ushirika unaitwa ushirika wa KingerekaParish TV, tunakutana hapa kila Jumapili na hata katikati ya juma tumekaa hapa tunasema ni ushirika wetu. Hii ndio koinonia, kwamba tuko hapa, tunakusanyika hapa, tunashiriki sakramenti mbalimbali, tunajifunza neno la Mungu, tunakulia imani pamoja, tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafanya mambo yote hayo tunayofanya kwa sababu ya hicho kinachoitwa koinonia. Na neno la Mungu katika Waebrania 10 inasema na 25 nasema wasiache kukutanika kama ilivyo desturi. Kwa kukutanika ni desturi yetu wale walioamini, tukae pamoja tuikulie imani. Lakini jambo la tatu, kanisa lionekane likisaidia wanyonge au wahitaji, na hiyo ikaitwa diakonia. Kwa hiyo tuna kerigma, tuna koinonia na tuna diakonia. Kwa maana hiyo, mimi wakati mwingine huwa naambia watu, siku hizi tuna teknolojia za kisasa, lakini tulizoea kupika kwenye yale mafiga matatu. Unachukua jiwe moja weka hapa na lingine hapa na lingine hapa, tunaweka kuni, chakula kiweka chungu hapo, chakula kinaiva. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa natazamaga haya mambo matatu haya kama hiyo, kwa picha hiyo. Ukiweka jiwe moja au mawili, alafu moja ukaliacha, chungu hakitakaa. Lakini ukiweka haya matatu, chungu kitakaa vizuri. Ili chakula cha kiroho kiive vizuri hapa kanisani, haya mambo matatu lazima yatokee. Tuhubiri Injili, tutunze imani za wale waliopokea Injili, tutunze wanyonge walio katikati yetu. Ni wajibu wa lazima wa kanisa. Kwa maana hiyo, Diakonia sio wajibu wa ziada katika kanisa. Kuna wakati mwingine inakuwa mahali pengine watu wanakuwa wanamfikiri kama kitu cha ziada ziada hivi, kumbe ni wajibu wa lazima kabisa kanisa. Mchungaji, ningetamani sijui kama kuna utaratibu hapa shirikani, lakini mimi pamoja na hii Diakonia Day tunayoiweka, mimi natamani tuweke utaratibu rasmi. Ningekuwa ni maamuzi yangu, ningesema kila Jumapili hapa tutoe sadaka ya diakonia ili tutendee kazi ya mafiga matatu. Watu wa mahesabu kama wako hapa, tungekuwa tunatenda haki kabisa. Makisio yetu tungekuwa tunaweka 1/3 kazi ya Injili, 1/3 kazi za ndani za ushirika koinonia, 1/3 diakonia. Makisio yetu tukataka kutende haki kabisa kihesabu, lakini hatuko hivyo, si kweli? Hatuko hivyo, hatuko hivyo, hatuko hivyo, sio hapa tu, mpaka huko juu hatuko hivyo. Tukitaka kuwa haki kabisa tungepiga hesabu hivyo kwamba hii diakonia ni sehemu muhimu ya utume wa kanisa, hatuwezi kuiacha. Na sasa hivi inapigiwa debe, inazungumzwa sana duniani. Mchungaji, ukiweza kuingia kwenye tovuti ya fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani, alafu tafuta habari kuhusu diakonia, ndio agenda kubwa kabisa inazungumzwa. Na mimi nataka niwaambie, kwa kufanya kazi ya diakonia tunaigusa the top agenda ya Mungu. Agenda ya kwanza ya Mungu ya juu kabisa, diakonia, kutunzana, kutendeana mema. Na Yesu Kristo ametuonyesha huu mfano. Ndugu zangu wapendwa, tuifanye kazi hii kwa furaha, tukitambua kwamba ni wito wetu wa kuonesha upendo na huruma wa Mungu kwa ulimwengu. Kanisa limeweka idara ya diakonia na kamati zake katika jimbo na shirika kwa lengo la kusimamia wajibu huu muhimu wa kanisa. Na najua hapo sharika wa KingerekaParish tunayo kamati ya udiakonia imara kabisa, na niombe tuipe ushirikiano wa kutosha kwa njia mbalimbali tunazoweza kufanya ili tuendelee kuwa wale ambao tunabarikiwa na Bwana. Kama tunataka tuendelee kubarikiwa na Bwana, tufanye kazi hiyo kwa pamoja. Ninajua tumeandaliwa kwamba tutatoa sadaka hii, lakini nasema pia ikiwezekana, mchungaji, hata mara moja kwa mwezi. Unajua nilikuwa napiga hesabu za haraka haraka, nikasema kama hapa kanisani tukapata watu 500 ambao kila mwezi tu watu 2000 tu kila mwezi, 2000 tu kila mwezi kwa ajili ya diakonia. Tunakusanya mara moja tu kwenye hiyo sadaka milioni 1. Kwa hiyo kwa mwaka tutakuwa na milioni 12. Ametoa tu 2000 mbili. Ni kama 500 500 kila Jumapili katika Jumapili moja ya mwezi kwa kazi hiyo ya diakonia. Mbona tungekuwa na mfuko mzuri unaotunza hizo kazi ya diakonia hapa? Na tunajua tunaweza tukaenda zaidi. Hapa tuko zaidi ya watu 500. Nadhani tunaweza tukafanya kitu kikubwa kabisa tukiamua. Ni maamuzi yetu. Tunataka kuimarisha hilo figa linaloitwa diakonia. Ndugu zangu wapendwa, nataka nihitimishe mahubiri haya kwa maneno haya yanayotoka katika Zaburi ya 41 mstari wa kwanza na ule wa pili. Neno la Mungu linasema, heri amkumbukaye mnyonge. Neno hili heri, heri kwenye Biblia ya Kiingereza linasema ni blessed. Blessing. Kwa hiyo heri ni blessing, baraka. Kwa maana nyingine nataka kusema ni heri, maana yake ni baraka kumkumbuka mnyonge. Bwana atamuokoa siku ya taabu. Mimi sijui taabu yako itakuwa nini, lakini wakati wa taabu yako Bwana atakuokoa. Anasema Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Tunataka mafanikio katika nchi, tunataka mafanikio tukiwa KingerekaParish, tukiwa kazini kwetu, tukiwa katika biashara zetu. Mkumbuke mnyonge. Anasema ni baraka, heri. Anasema wala hatamtia katika hali wamtakiayo adui zake. Unajua wakati mwingine kuna wakati wabaya wako wanakutakia mabaya tu. Na Bwana anasema kwa kumkumbuka huyu mnyonge, Bwana hata ruhusu hiyo itokee, hata kutia katika hiyo hali wanayokutakia adui zako. Ndivyo maandiko haya yanavyosema. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie hivyo, atutetee hivyo. Ninakumbuka sana, ninyi wote ni wasomaji wa Biblia, habari za Dorcas. Kuna wakati nikifikia hivi nakumbuka Dorcas. Dorcas alikuwa mama aliyojaa na matendo mema, ndivyo Biblia inavyoshuhudia. Na aliugua akafa. Wamama wajane Alikuwa anawahudumia, alikuwa anakaa nao kuwasaidia na washonea kanzu. Wakahuzunishwa na kifo chake, walilia kweli. Waliposikia Petro alikuwa kwenye mji mwingine, wakatuma ujumbe, njoo kwetu. Petro akaenda na wakuta na wakamwonyesha zile kanzu, zile nguo alizokuwa Dorcas anawatengenezea. Na wana huzuni mbele za Mungu kwamba Mungu, kwa nini umemtoa huyu mtu kwetu aliyetujali namna hii? Petro akawatoa watu ndani, akapanda huko akawatoa watu ndani, akamwambia Mungu, sikia kilio cha hao watu. Ona hawa. Ona huyu mama alichokifanya. Mungu akasema na Mungu. Unajua kilichotokea? Dorcas alirudi hai, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Waguse wahitaji, alafu siku biashara yako imekufa, Bwana atakwenda kuifanya hai. Kazi yako uliyopoteza itarudi. Cheo chako kilichopotea kitarudi. Ndoa yako iliyopata shida itapona. Gusa wahitaji, anasema ni heri. Mahali pengine nimesoma kwenye Matendo ya Mitume 25, 20, 30, mchungaji Paulo, kanisa liliitwa, wazee waliitwa. Wakamwambia, aisee, pamoja na kushika kazi zote nzuri namna hii, msisahau kuwakumbuka wanyonge walio katikati yenu. Nakumbuka maneno ya Mungu ya Yesu mwenyewe akisema, heri kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Kumbe anasema ni baraka kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutamtolea Bwana. Mtolee kwa mali yako, kwa moyo wako kabisa na kwa furaha, ili ulete tabasamu kwa hawa walio wahitaji. Natamani sana Mungu mwenyewe atuwezeshe sote kuwa macho yake kuwaona hao wanyonge katika maeneo yetu, lakini atufanye kuwa miguu yake kuwaendea na kuona hizo ziki zao, lakini atufanye kuwa mikono yake kuwatumikia, lakini tena kuwa sauti yake kuwatetea na kuleta faraja, matumaini na tabasamu kwao tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako.
Na amepita kwingi. Kwa nawaza mambo mengi anapohubiri. Nikasema Mungu, kama ingevaa angalau hata kwa wiki, ubadilishe wenye shida awe ndio sisi, alafu wenye shida wawe na hali njema. Alafu ungetaka watu wakufanyie nini wewe ulioko kwenye shida? Kuna mtu amenielewa kweli? Yaani Mungu abadilishe tu kwa wiki moja kwamba wewe uwe ndiye huyo mwenye shida hizo, ndio wa autism, ndio kiwete, ndio maskini, ndio uweze kujihudumia, uwe tu kwa wiki moja. Alafu hiyo wiki moja ungetaka watu wakutendeeje? Hicho ambacho ungetaka watu wakutendee, nda kwa wengine. Amen. Alafu wiki hii nafikiri kuna watu wameona kitu kimenibariki na nimetembea nacho sana nikikiangalia. Kijana mmoja tajiri kule Uingereza, kawa tajiri sana, ni ipo kwenye huko mnaiona. Alafu akaishi maisha ya luxury kabisa na kupuuza. Lakini mama yake alikuwa amemhadithia maisha ya shida aliyoishi ya kwenda shule umbali mrefu kwa miguu. Kwa hiyo kikawa kitu kama kilimuingia. Na yeye akataka sasa ameshakuwa tajiri ajinunulie ndege ya kifahari ili abarikiwe na kuendelea kuenjoy maisha yeye na familia. Lakini akafika mahali kitu kikaingia moyoni mwake, tap, akakumbuka story ya mama yake. Mama aliniambia alikuwa anaenda shuleni kwa miguu mwendo mrefu, na kulikuwa na hatari nyingi barabarani, misitu na hivi. Kwa hiyo kuna watu wana shida ya namna hii. Hivi nikinunua ndege ya kifahari ilikuwa sijui ya dola milioni ngapi, alafu nikaishi vizuri na watoto wangu, na kuna watoto wanaokwenda safari kama ya mama yangu ya mbali, nitakuwa nimepata raha kweli? Akaamua kununua. Wale mliona hiyo clip, alinunua basi ngapi? Kuna mtu ameona? Kununua basi nafikiri 500, akapeleka kwa shule ambazo zina watoto wanaotoka mbali. Yeye mwenyewe akasema kutoka siku hiyo alipotoa hivyo, na anapoona yakipita akichukua watoto, ndipo furaha ya kweli iliingia kwenye moyo wake. Bwana asifiwe. Ndipo furaha ya kweli iliingia kwenye moyo. Na wewe ukifanya kitu kwa mhitaji utaisikia furaha ya kweli. Na mimi naiachilia unavyotenda sasa, ukaisikia furaha ya kweli katika jina la Yesu.